Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mabomba ya maji safi yanayotoa huduma kwa wakazi wa Msasani mkoani Dar es Salaam yamelazwa kwenye mitaro ya maji machafu, ambapo huchanganyika na maji safi, hali inayohatarisha afya za wananchi. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wamezitaka mamlaka kuwarekebishia hali hiyo inayohatarisha afya zao.
Sisi tunategemea mabomba hayo kutuletea maji safi na salama kutumia majumbani kwetu, lakini unakuta mabomba yakipasuka, maji taka yaliyopo mtaroni yanaingia tena kwenye mabomba. Kwa hiyo maji tunayoyachota tena sio maji safi, ni maji taka tena. Kwa hiyo inakubidi unatumia tena katika kuichuja na kutumia mbinu zingine ili iwe katika maji safi. Kwa hiyo inatupa changamoto sana. Kwa mfano, wakati mwingine hujui ya kuwa kuna changamoto kama hiyo.
Kwa kweli inakera. Kwa sababu maji ambayo tunategemea ya kutumia afu nakuta yeye yanaingia kwenye mitaro, maji machafu. Ndio mwingine tunapata magonjwa ya milipuko yasiyokuwa ya msingi. Ni uzembe, tuseme ni uzembe wa serikali. Hawezi kupitisha bomba la maji safi kwenye mtaro wa maji taka.
Maji ambayo tunatumia utakuta sometimes bomba inapasuka, alafu maji machafu kuingia yanaingia tena hivi na maji masafi yanakuwa tatizo kubwa sana kweli. Ni kweli tatizo ambalo lilikuwa ndio hiyo ile tu. Ningependa tu kushauri serikali kusema kwamba ni ku nani DAWASA kusema kwamba anapoika nani mtaa wetu hapa ike vizuri tu.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya wilaya mkoani Geita imewataka wafugaji wanaofanya shughuli za ufugaji katika maeneo ya hifadhi ya Lwamgasa kuondoka katika maeneo hayo ili kupisha shughuli za upandaji miti katika pori hilo, huku wakulima wakiruhusiwa kuendelea kupanda mazao ya muda mfupi ili kutunza miti inayotarajiwa kupandwa kwenye pori hilo. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Geita Mheshimiwa Cornel Magembe pamoja na kaimu mhifadhi misitu wa wilaya ya Geita Sandrus Miale walipotembelea eneo hilo kutokana na mgogoro uliokuwepo baina ya wakulima na wafugaji, ambapo kwenye eneo hilo zaidi ya 50% ya eneo hilo limeshaharibiwa na shughuli za kibinadamu.
Wale ambao wamekwisha kulima mahindi, yani mazao ya muda mfupi, wataendelea kwa sababu tutakwenda tukapande tu kwenye mahindi yao. Kwa hiyo wakati wanapalilia mahindi yao watakuwa wanatunza na miti yetu wanaipalilia wale wenye mifugo. Na bahati nzuri katika eneo hili halina mifugo mingi sana. Kwa hiyo mifugo wataiondoa, watapeleka maeneo mengine yenyewe haitaruhusiwa kwa sababu haiwezi kayo miti imepandwa pale alafu na mifugo inapita.
Msitu zaidi ya 50% imeshaharibiwa kwa shughuli za kilimo, makazi, ufugaji. Kwa hiyo serikali kupitia hilo ikaona ni bora ili kutopoteza ili eneo, ni bora kuanzisha shamba la miti ambalo litaitwa shamba la miti la Lwamgasa, na hilo shamba kwa awamu ya kwanza litaanza na hekta 10,000.
Sasa kwenye madini kwa kweli ilikuwa ni maeneo walikuwa na miliki wananchi, serikali inapata kodi pale, lakini vile vile kama inapata kodi wananchi, kulikuwa na sababu za msingi, angalau hatupingani na kupanda miti, tunaunga mkono kupanda miti, angalau eneo baadhi lingekatwa kwa ajili ya matumizi ya kilimo kulingana na ongezeko la watu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Ndumbwi kata ya Mbezi Juu mkoani Dar es Salaam wameshauriwa kuishirikisha serikali ya mtaa pale wanapotaka kuuza ardhi yao ili kuwa na usimamizi bora wa ardhi. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa mtaa huo amesema kuwa baadhi ya wakazi wamekuwa wakiuza ardhi zao na kuingilia taratibu za mipango miji kwa kukwepa 10% ya makato ya mtaa.
Watu wengi hawaendi serikali za mtaa pale wanapouza maeneo yao kwa kukwepa, kwa sababu kuna asilimia ya muuzaji na mnunuzi. Kwa hiyo pale wao wanakubaliana, wanajua wako kisheria zaidi, ambapo angetumia sheria tunaweza kupata barabara. Serikali za mtaa wanashauri kwamba hilo eneo mnalouza mnatakiwa mwache barabara ngapi kwa ngapi. Kwa hiyo inakuwa ni kero kwa sababu watu hawafuati sheria.
Kwanza, serikali za mitaa ni muhimili mkubwa sana kwenye mambo ya ardhi, na tunatakiwa sana tushirikishwe, kwa sababu kuna hii mtu anachukua mamlaka kuuza eneo lake. Sio dhambi kuuza eneo lake, lakini tunawaomba sana washirikishe serikali za mitaa, kwa sababu unapouza bila serikali za mitaa kuna zile barabara ambazo zinafungwa, miundombinu ambayo inafungwa. Unakuta umemuuzia mtu eneo mpaka barabarani, kwa hiyo anaziba ile barabara, alafu baadaye inakuja kuwa kazi ya kesi ya migogoro ya ardhi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.
Sa.